Nikija katika hizi mada mashallah zilizokuwa zimezungumzwa, kuna mada mbili zimezungumzwa. Mada ya uongozi na usimamizi, Sheikh Yasir Allah kujaze kheri, mashallah wewe ni mwalimu. Lakini vile vile mada nyingine, Uislamu na ustawi wa jamii. Ndugu zangu, zote hizi mbili hizi hatuwezi kufanikiwa bila amani. Amani kama ipo, yote inawezekana. Amani hakuna, kila kitu kinakuwa kigumu. Hofu zinatawala, watu wanaacha track, ile njia walikuwa wakipita ya kawaida ya kufuata sheria wanaacha, wanaanza kupita ovyo ovyo. Sasa ndugu zangu, amani ikiwa hakuna, hata ibada itakuwa tabu. Hatuwezi kwenda misikitini, itabidi tujifiche. Lakini ndugu zangu, uharibifu wa miundombinu utapatikana, maskini atapata tabu katika usafiri, lakini vile vile majambazi na wezi wanapitia hapo hapo, watafanya uhalifu wao. Lakini watu wasiopenda nchi yetu vile vile watapitia hapo hapo kwa ajili ya kuchochea zaidi na zaidi, amani ikitoweka. Sasa mimi naomba ndugu zangu, mmekuja masheikh wa kata 13 hapa na taasisi mbalimbali, sisi tuondoke na msimamo wa kuhakikisha tunasimamia amani katika maeneo yetu, lakini vile vile tunakuwa mabalozi wa kuzungumza kuhusu amani na kuhakikisha amani inatawala katika sehemu zote. Hayo yanayosemwa sasa hivi kwamba kuna maandamano ya amani, sijui serikali kupitia jeshi lake la polisi na JWTZ, jeshi la wananchi Tanzania, wao wameapa kulinda nchi, wameapa kumlinda raia, wameapa kulinda mali ya raia. Hawatoweza kukubali watu watoke barabarani hali ya kuwa wanawaona na wanajua kabisa hawa watu wanataka kufanya nini. Yatatokea kutokea kama yale yaliyotokea katika tarehe 29 Oktoba. Kwa viongozi wenzangu, maimamu wangu, nchi nzima, na kuombeni na kuombeni na kuombeni, tuwaelimishe hawa vijana kwamba wasitoke mabarabarani kwenda kufanya haya maandamano. Sheikh wa wilaya, ni kuombe hili jambo lichukue, na najua Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania atazungumza, lakini sisi huko chini tuanze misikitini mwetu, tuwaelimishe waumini wetu wahakikishe wasifanye jambo hilo la kuendekeza hilo jambo la uvunjifu wa amani. Maandamano hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yasifanyike.
Tumshukuru pia mkurugenzi wa dawa na tablighi ambaye ni mwenyekiti wa UMATA. Haya aliyosema mkurugenzi hapa Sheikh Arif Surya kuhusu amani, misikiti ndiyo chanzo cha amani. Maimamu, twendeni tukasisitize amani kwenye misikiti yetu. Amani ndio kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nabiyul amni, ni mtume wa amani. Na amani ya mtume ameisimika msikitini, na sisi twendeni tukasimike. Yaani ifikie mahala imamu ufanye ukaguzi wa waumini wako, ni nani mtukutu asiyesikia anakubali maandamano yasiyokuwa na kibali cha kiserikali, kwamba imamu sema kwa maamuma wangu mimi, hichi kitu haramu, zungumza. Na kwa sababu Uislamu ni dinu sam'i wa taa, ikiwa unamfuata imamu wako rukuu na rukuu, leo anakwambia usiende, kwa nini unaenda? Manake wewe una shida. Sasa twendeni tukairejeshe misikiti yetu kwenye muweko wake wa asili. Twendeni tukawalee watu katika utaratibu na misingi, na tusikilize maelekezo ya viongozi wetu wa dini.
Ya Allah, tuepushe na mtihani ya Allah. Mtihani huu unaotaka kuja, unaosema wa maandamano, tuepushe nao ya Allah. Ya Allah, tutaki sisi kurudi kule katika 29 Oktoba ya Allah. Ya Allah, tunataka sisi utuhifadhi ya Allah. Ya Allah, utusaidie ya Allah, tusipate mtihani wa maandamano, tusipate mtihani wa uchafuzi wa amani, tuepushe na machafuko ya Allah. Ya Allah, tupe sisi amani katika nchi yetu, tuepushe na shari zote ya Allah, tupe kheri zote ya Allah. Hifadhi nchi yetu katika amani, hifadhi nchi yetu katika ubora, hifadhi nchi yetu katika kheri ya Allah. Tuhifadhi sisi kama ulivyohifadhi roho katika mwili ya Allah. Ya Allah, usitupe sisi machafuzi kama ilivyokuwa katika nchi mbalimbali ya Allah. Hayo yanafanyika Iran na Marekani na nchi mbalimbali, yafute ya Allah, yamalizike ya Allah, athari yake na tujapaka sisi ya Allah. Sisi tunakosa mafuta, sisi tunapata gharama za usafiri, sisi tunapata hasara.